Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu watakuwa wanapata muda wa kutulia. Lakini usipokuwa na Roho, yani hata vikesi vidogo vitakushinda. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Angalia Yesu wakati upo kule mlimani alijiliwa na shetani. Haleluya. Shetani alienda kumjaribu. Yesu akashughulika yeye mwenyewe, akasimama mwenyewe. Shetani aliishia kushindwa. Sema amina. Akasema huyo mtu kweli ni kichwa. Shetani alichemka. Lakini leo watu hatumhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji tu vya dunia ndio tutawale, tumiliki. Kuna kitu kimoja hicho ambacho ni Roho Mtakatifu, ukikipokea yako matatizo mengine yataondoka yenyewe. Sema amina. Yako mengine hautatumia nguvu, yenyewe yataondoka kwa sababu tayari ndani yako ameshaingia Roho Mtakatifu. Na tunampokea kwa kuomba. Sema amina. Sio tu usubiri siku ya Pentekoste ndio ukaunganike kule ndio ukapokea. Hapana, unaweza ukampokea wakati wowote na mahali popote. Sema amina. Maadamu wewe mwenyewe umeyatengeneza mazingira ya kumpokea, unampokea. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa kila aaminiye. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndiye anayeachilia huo ubatizo, na anaachilia kwa mtu mwenye kiu na shauku, anayetamani ayatimize mapenzi ya Mungu, ndiye anayepokea. Usipokuwa na kiu huwezi kumpokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ushahidi. Ushahidi wa mtu aliyepokea Roho Mtakatifu. Ni kitu gani utashuhudia? Kitu gani utashuhudia kwamba umempokea kweli Roho Mtakatifu anaishi ndani yako? Shahidi namba 1, kusema kwa lugha mpya. Haleluya. Huo ni ushahidi namba 1, kusema kwa lugha mpya ama kunena kwa lugha. Matendo 2 mstari wa 4. Matendo 2 mstari wa 4. Matendo 2 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapa ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Ile kanisa walikuwa wamekusanyika pamoja wakiwa wanaomba na kufunga. Sema amina. Walikuwa wamekutanika pamoja wakati wanaendelea kufanya ibada kumwadhimisha Mungu, kukatokea upepo, upepo ukavuma kwa kasi na ndimi za moto. Maandiko yanasema kila mmoja alikaliwa na ndimi za moto. Haleluya. Anasema wote wakaanza kusema kwa lugha mpya, kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu kunena kwa lugha ni sehemu ya maisha yake. Sema amina. Kwa sababu huo ndio ushahidi wa kusema kwamba huyu mtu kweli ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Na katika kunena kwa lugha sio ile lugha ya kukalili. Sema amina. Kwa sababu kuna wengine wamekalili kunena kwa lugha. Hata anaponena unaona kabisa huyo ananena yeye mwenyewe, haneni katika roho. Hii kunena kwa lugha, unapoingia katika maombi, kwa kuwa ndani yako kuna roho, manake Roho Mtakatifu anaingilia kati. Sema amina. Yeye ndo anayekamata kinywa chako anaanza kukuongoza namna ya kunena. Sio tu umekalili unaanza kunena kiajabu ajabu. Hapana, sio hivyo. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Yaani wewe mwenyewe utaona kabisa hapa ni Mungu, hapa nimekamatwa kweli na nguvu za Mungu. Unanena kwa nguvu, unanena katika roho, sio ya akili yako. Haleluya. Mwambie jirani yako usinene kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni lugha ambayo inashuka. Ndio maana Paulo kuna mahali anasema nitaomba maneno matano tu kwa akili zangu, alafu baada ya hapo namwachia nani? Roho Mtakatifu aniongoze. Manake pale sasa Roho Mtakatifu anapokuongoza Ananena hiyo hiyo kila siku. Sasa hii inakuwa ni dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anakinena kwa lugha, lugha yake ni ile ile. Leo ile ile, ukikutana naye kesho ile ile, ukikutana naye kesho kutwa ni ile ile. Sasa hayo ni mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mazoea. Kwa hiyo Roho wa Mungu hana mazoea. Leo atakunenesha hivi, kesho atakunenesha vile, kesho atakunenesha vile, kadri anavyokujalia. Sema amina. Sio ya kukariri. Mungu atusaidie sana. Wakorintho wa pili, Korinto wa pili, Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14, mstari wa 4, sorry, mstari wa 4. Biblia inasema, au tuelewe zaidi tukianzia pale juu kabisa mstari wa kwanza. Anasema, sina budi kujisifu japokuwa haipendezi, lakini nafikiria maneno, maono na mafunuo ya Bwana. Na namjua mtu mmoja alikuwa katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, maana Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari za udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mtume Paulo anatoa ushuhuda kwa habari ya mtu mmoja ambaye alinyakuliwa. Anasema huyo mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sema amina. Manake huyo mtu alikuwa katika roho. Haleluya kanisa. Ndio maana watu wengi wanapoingia katika maombi, wanapozama kuomba, ndio maana hiyo huwa inatokea sana ukiwa katika maombi. Sema amina. Unakuta mtu akwambia nilinyakuliwa, nilikuwa naonyeshwa vitu hivi na hivi, akiwa katika maombi. Sema amina. Akiwa katika chumba cha maombi ndio unakuta mtu anachukuliwa, anaonyeshwa mazingira ya ufalme wa Mungu, anaonyeshwa vitu mbalimbali. Haleluya kanisa. Na anasema alipokuwa huko alisikia maneno yasiyotamkika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake alikuwa ni lugha ya mbinguni. Sema amina. Ilikuwa ni lugha ya Roho Mtakatifu, maneno yasiyotamkika ambayo mwanadamu hawezi kuyanena, yaani kwa akili za kibinadamu huwezi kuyanena. Sema amina. Utakaso ni tendo la kutengwa kutokana na kila kilicho kiovu au dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hiyo ndio maana utakaso. Bwana asifiwe sana. Utakaso ni tendo la kutengwa kutokana na kila kilicho kiovu au dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huo ni ushahidi namba moja. Ukiona umeokoka na umepokea Roho Mtakatifu, umejitenga na uovu wa kila namna, umejitenga na dhambi za kila namna, unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, hiyo ni ishara na ni ushahidi ya kwamba wewe umebatizwa ubatizo wa moto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kama leo mtu anakuambia nimejazwa na Roho, lakini bado dhambi anaitenda. Huyo mtu ni mwongo. Amen. Kwa hiyo ubatizo wa moto unakubadilisha kabisa, unaachilia utakaso wa roho yako, inakuwa haina nguvu tena ya kutenda dhambi. Haleluya kanisa. Wangapi tumebatizwa ubatizo wa moto? Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo ndio unaomfanya Imani. Sema amina. Ndio anamfanya mtu afunge, ndio anamfanya mtu akeshe, ndio anamfanya mtu agharamike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya kanisa. Kiwemo kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu, ambaye hana roho, yani anaona kabisa kumtumikia Mungu anapoteza muda. Haleluya kanisa. Anaona anapoteza muda. Lakini mtu aliyejawa anaona furaha kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu. Anaona furaha kutabisha mwili wake kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Anaona ni furaha, ni sehemu ya maisha yake. Lakini wasio na roho, hao ndio wataabishaji. Haleluya kanisa. Hao ndio waleta migogoro ndani ya kanisa. Hao ndio wachonganishi ndani ya kanisa. Hao ndio wafitinishaji ndani ya kanisa. Hao ndio wagombanishaji. Hao wasio na roho. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yetu. Kwa hiyo usaili namba moja ni utakaso, manake unatengwa kwa ajili ya Mungu, kwamba sasa ulikuwa huku duniani umejawa na maroho machafu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakutengeneza kwa upya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Paulo anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia asiye na roho ni ngumu sana kuutoa mwili wake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hawezi. Bwana apewe sifa sana. Yaani mpaka uwe na roho. Ufunge siku 3 kavu kwa ajili ya kuombea kanisa, kuombea watu wa Mungu, kuombea kitu fulani. Huwezi. Haleluya kanisa. Hata kukesha tu huwezi usipokuwa na roho. Mungu atusaidie sana. Anasema utoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Dhabihu manake ni ule muda unaompa Mungu, ni ule muda unaotumia kufanya kazi ya Mungu. Sema amina. Ni ule muda unaojidhabihu, unaotoa kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya Mungu. Na anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Haleluya kanisa. Sasa wewe unasema nina roho, alafu muda wako hata dakika 2 3 kuzitoa kwa ajili ya Mungu huwezi. Hata kufunga huwezi, kukesha huwezi, kila kitu huwezi. Huwezi kwa sababu gani? Huna roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado ule udhaifu unao, ule udhaifu, ule utu wa asili bado unao. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Ndio maana Yesu alisema ni lazima mbatizwe. Ni lazima mbatizo, ubatizo wote wa aina mbili. Mbatizo, ubatizo wa maji kwa ajili ya toba, lakini pia mbatizo, ubatizo wa Roho. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio nguvu yetu. Bwana asifiwe. Kisha kaa ndani yenu, manake nyie mtakuwa na mamlaka ya kifalme. Sema amina. Ukisema mume wangu na mfunga ile roho ya ugomvi, roho ya vita, roho ya mafarakano, na ifunga, itafungika. Sema amina. Ukirudi nyumbani utakuta kweli kabadilika, amani ipo, furaha ipo, imetawala. Sema amina. Lakini kama huna mamlaka ndio unachokoza. Mungu atusaidie sana. Ushawahi kuona mtu anachokoza nyuki wakati hawezi kupambana nao? Bwana asifiwe sana. Umechokoza nyuki alafu unajua kabisa hawa nyuki hawa siwezi kupambana nao. Mwisho wa siku anakushambulia, wanakushambulia, unakuwa nyanga nyanga. Utamaniki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekwambia utakaso maana yake unatengwa na Mungu, kwamba wewe sasa ni mtu wa Mungu. Amina. Kama Ni mtu wa Mungu, manake wewe ndani yako pia mamlaka imo. Sema amina. Kwa hiyo utaweza kutamka kitu kikatokea, lakini kama hujatakaswa, maisha ya uovu bado unayaendeleza, manake hiyo mamlaka haiwezi kufanya kazi. Sema amina. Utasema imeandikwa, tutang'oa milima, ewe mlima na kung'oa, mlima utabaki pale pale. Sema amina. Utasema imeandikwa, Paulo na Sila waliomba malango ya gereza yakafunguka, na mimi naamuru magereza funguka, magereza tabaki yamefungwa. Sema amina. Kwa sababu gani? Unanena kinywani, moyoni ni zero, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu. Kwa hiyo utaona matokeo. Sema amina. Utasema Musa aligawanya bahari ya Shamu, na mimi we bahari na kugawanya, hakuna kitu. Bahari imebaki pale pale. Sasa sisi tutakuwa wasanii eh? Bwana asifiwe. Huo si usanii. Sasa Mungu hataki tuwe wasanii. Bwana asifiwe sana. Anataka tukisema kitu kitokee. Amen. Tukisema bahari gawanyike, igawanyike. Sema amina. Hicho Mungu ndicho anachotaka, matokeo. Kwa nini hatuna matokeo? Kwa nini hayatokei? Kwa nini hatuna mamlaka? Sema amina. Kinywani tumejaa kiburi. Yesu amesema, Yesu amesema. Sawa amesema, lakini unayo. Hajasema tu mtamke, hiyo mamlaka inakuwa ndani. Sema amina. Itafute hiyo, itakusaidia. Mungu atusaidie sana. Muda wangu umeisha na somo langu bado linaendelea. Hata point ya utakaso bado sijaimalizia. Kwa hiyo siku nyingine Mungu akipenda tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Ila kwa leo muda wangu umeniishia. Kwa hiyo naomba tu ujitahidi umtafute Roho Mtakatifu. Amen. Anapatikana sana, wala utumii nguvu wala utumii gharama yoyote. Bwana asifiwe sana. Zaidi tu ya kumwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji na kujitakasa na kujiweka vizuri. Roho Mtakatifu unampokea kwa kuomba. Amen. Hata wewe mwenyewe unaweza ukasema naingia kwenye maombi, natamani nijae Roho, natamani Yesu anibatize ubatizo wa moto. Yesu atakubatiza. Haleluya kanisa.